Kumbe uko hai mzee wa ngoja ngoja. Nimefurahi sana. Aha, hebu niambie jina lako unaitwa nani?
Eh?
Unaitwa nani?
Ah, ngoja. Ah, ngoja ngoja. Ngoja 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 ngoja.
Aha. Kumbe muda wote huo mmemficha mzee wa angoja ngoja umo ndani. Hamtaki kusema. Sasa ngoja.
Ameenda wapi huyo? Ameenda wapi?
Nani tena?
Nimemkuta Wendi akiwa na mgeni hapa nje. Na sijui amefahamu vipi kama yupo hapa.
Unasemaje?
Ndio, Wendi nimewakuta hapa wakiwa hapa nje. Hata mimi nimechanganyikiwa sana. Ikabidi nimwaishe haraka haraka humu ndani.
Unamaanisha umemkuta Wendi hapa na mgeni?
Ndio, alikuwa na mgeni hapa nje.
Mazeba, ulingosha sana. Vipi kachifu? Ni lini kana kuandalia tena pambano? Maana nikikaa muda mrefu tu sijazika, tumikono twangu waga tunawashawashwa. Sasa hivi natamani nizike ka mtu. Na unavyonifurahisha sasa Mazeba. Yaani ukiwa umemaliza kupigana unatingisha tingisha ka kifua. Sasa naomba na mimi nitingishie hapa nikaone. Hebu tingisha ka kifua nikaone. Ye wewe. Yaani. Wewe hata mimi naweza kutingisha wewe. Ngoja ngoja nimuonyeshe japokuwa yuko mbali. Wewe. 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 Nalengosha sana.
Wendi. Wendi. Wendi.
We vipi? Mbona wangu wangu hivyo? Kuna tatizo?
Ndiyo Wendi. Nimekuja kukuomba. Tafadhali. Niko chini ya miguu yako. Naomba usimwambie mtu yoyote kwa yule mgeni yupo kwangu. Tafadhali Wendi.
Aha. Kumbe ni kweli yupo kwako. Ile siku nimekuja kukuuliza, ulikataa kabisa na kusema hayupo kwako. Inakuwaje leo uje uniambie yupo kwako?
Ni kweli Wendi, nilikukatalia. Nilihofia maisha yangu. Na hakika chifu akijua hili Nitakuwa kwenye maisha magumu sana. Tafadhali Wendi, naomba iwe siri.
Hakuna siri Nyasu. Nilikufuata mara kwanza kwa amani kabisa, ukasema hayupo huko kwako. Sasa nitaenda kuwaambia wale walinzi na pia nitawaambia himaya nzima kwamba mtu aliyokuwa unadhania amekufa, wewe ndio uliyemficha.
Hapana Wendi, usifanye hivyo tafadhali. Nitakufa mimi mwenzio, tafadhali Wendi. Wendi. Wendi.
Nadhani umefurahia kitendo alichokifanya chifu kwangu. Ndio maana imekuwa rahisi kwako kuagiza walinzi waje wanikamate kunipeleka kwa chifu, si ndio?
Hapana Nyanjige, unafahamu kabisa kuwa mimi siwezi kufurahia kitendo alichokufanyia chifu, hata kama mimi na wewe tuna muda mrefu tukiwa hatuna mahusiano mazuri. Alafu isitoshe, mimi sikuagiza walinzi waje kukamate wewe, niliwaagiza waende wamlete mke wa makaniki, na sijui kwako alipajuaje.
Nilijua lazima utajitetea hivi. Acha nikwambie kitu Zakayo. Uliyeamua kujibadilisha jina na kujiita Ndihu baada ya kupewa uongozi na chifu. Asante kwa ulichonifanyia. Lakini hata hivyo, na furaha nimelala na chifu. Amenirudisha kwenye ulimwengu wa tendo baada ya kunitelekeza toka ulivyonipa mimba. Na kuomba akinihitaji watume walinzi wake waje wanichukue. Nipo tayari.
Ni kweli kama alivyokuambia Malikia ambaye kwa sasa hatuko naye, kuwa yule mgeni yupo kwangu. Nilifanikiwa kumuokoa, japokuwa anaonekana kama mtu ambaye hana akili sawa sawa. Lakini Makaniki, nahofia sana maisha yangu. Endapo chifu akijua kuwa yule mgeni yupo kwangu, na hakika mtanizika.
Kwanza nikupe hongera kubwa sana Nyasu kwa kumwokoa mgeni mpaka sasa anapumua. Maana wengi tuliamini amekufa. Na kuhusu swala la yeye kutokuwa sawa kiakili, tutajaribu kumpeleka kwa Azigo amfanyie tiba, huenda kagundua shida ni nini inayompelekea yeye mpaka kuwa hivi.
Sawa.
Ndio mtabiri wangu mwaminifu. Mbona haraka hivyo umetaka tuweze kuonana?
Nisamehe sana chifu wangu. Kuna jambo nataka kukwambia.
Bila shaka waweza kuzungumza.
Sawa. Chifu wangu, nimepoteza uaminifu katika himaya hii. Kwa kuwa wanahimaya wanataka kujua ni nini chanzo cha kifo cha malkia wetu. Na mimi nikiwa kama mtabiri wako na wanahimaya kwa ujumla.
Ondoa shaka mtabiri wangu. Sidhani kama hilo linaweza kuondolea uaminifu kwa wanaimaya. Na kama ataendelea kuuliza maswali, waelekeze waje kwangu mimi.
Sawa.
Asemaye kesho ni muongo.
Unamaanisha nini Mboni?
Masalu, nataka leo nimwambie ukweli wa moyo wangu. Maana huyo binti ambaye yupo mkono wa kulia nampenda sana, mpaka huwa anashindwa kujizuia. Sasa leo imekuwa kama bahati sana kukutana na maeneo kama haya.
Sawa. Fanya hivyo ndugu yangu. Maana anaonekana ni mrembo sana. Ila wakati ukiwa unazungumza naye, basi na mimi nitazungumza na huyo mwingine. Samanini kidogo jamani. Tunaweza tukazungumza?
Samahani sana, hatutaweza kuzungumza maana tumeagizwa na chifu. Kwa hiyo inatupaswa tuwahi.
Da, sijui nitampata lini huyo binti, maana ananitesa mno.
Alafu mbona kama umetukwepa vile? Au ni kwa sababu ya hilo pala lako hilo?
Acha utani wako bwana.
Haya ndiyo matokeo ya ukatili uliokuwa unanifanyia. Nina mimba yako Mazeba.
Oh, una mimba? Safi sana. Lakini ungemtafuta huyo mwanaume aliyokupatia hiyo mimba ili aweze kujiandaa kuwa baba. Maana kwa bahati mbaya mimi bado kijana mdogo. Sina uwezo wa kumpatia mwanamke mimba.
Unasemaje Mazeba? Hivi wewe ni mpumbavu eti? Wakati ulipokuwa unanilazimisha kufanya tendo na wewe, ulikuta kuna mwanaume aliyeniingilia? Sikia, sihitaji maneno mengi mimi. Nilichokuja kukwambia ni hicho. Nina mimba yako. Sasa jiandae kunioa. Sitojali kama wewe ni mbabe wa hii himaya na ni muuaji. Utaniulia humu humu ndani mwako, na wanaimaya wote wajue umeniua baada ya kunipa mimba na nimefia nyumbani kwako.
Huyu hakuja kwa malengo mabaya. Mizimu inasema huko alikotoka alikutana na matatizo, japo haijaniambia ni matatizo gani aliyokutana nayo. Inaonyesha ana roho safi, ana upendo mkubwa, na anaweza akawa ni msaada kwetu pia.
Asante sana mtabiri.
Sasa inakuwaje kuhusu hii hali yake kuonekana kama hayupo sawa kiakili?
Hii hali ilianza alipokutana na matatizo na ikazidi kuwa mbaya zaidi baada tu ya kupigwa na kuzikwa.
Mtabiri, ina maana hawezi kurudi kwenye hali yake ya kawaida? Namaanisha hawezi kupona.
Pole sana kijakazi mwaminifu wa marehemu Malkia wangu. Hongera pia. Kumbe ulikuwa hujaanza kufanya kamchezo kakawa kubwa. Sodo, mchukue umwandalie maji ya moto kwa ajili ya kumkanda.
Samahani chifu, mimi nahisi hii haiko sawa hata kidogo. Ina maana unataka kuniambia huko mitaani umekosa wanawake mpaka umeamua kufanyia unyama wafanyakazi waaminifu wa marehemu Malkia? Si ni bora ungewaacha wakaenda makwao?
Kimya!